Pate muda siku zote, lakini jiwekee utaratibu wa kawaida. Kama unaweza kwa siku japo hata siku hizi 3 kwa wiki, siku 4 au zote ukiweza. Kwa maana ya kwamba mazoezi kama yosema mkuu hapa huwa ni mazuri kwenye kampani ya watu kama hivi. Ukibaki mmoja kuna uzembe, uongo jamani? Sasa ili kuondoa uzembe ameweka kibagizo fulani kwamba kamziki. Kwa mfano mimi binafsi mimi huwa nafanya mazoezi nyumbani kwangu. Na wewe unaweza. Sio lazima ukimbie barabarani huko. Maana mazoezi kutoka jasho kidogo, kishatoka jasho ni uchafu, ni mafuta ambayo hatakiwi. Bahati mbaya si watumishi tuna bahati mbaya sana ya habari ya chakula. Hatuna vyakula vinatakiwa kwenye swala la kujenga mwili. Matokeo yake tunakula chochote tunachokiona kwa nature ya kazi zetu. Chipsi, vyakula vya kuweka mafuta. Sasa kama hujitahidi, ndio maana mtumishi wengi tu baada ya miaka 60 70 tunakufa. Kwa sababu hatuzingatii mazingira ya afya, mazingira ya ulaji. Unakwenda kijijini kuta mzee wa miaka 90 bado yupo tu. Lakini wewe umeishi vizuri, unapata mshahara, kwa nini unakufa mapema? Hatuzingatii nini? Mazoezi. Ulaji wetu unakula kile ambacho umekuta hotelini, sicho kinachohitajika mwilini. Uongo jamani? Unakwenda kuagiza bwana, naomba ugali wa dona labda na mchicha. Ah, leo hamna, kuna sembe. Nipe hiyo hiyo. Sasa kwenye nipe hiyo hiyo huwezi kwenda kwa mazoezi chakula kinachotakiwa. Kwa hiyo kifaa mazoezi kama hivi hapa. Mmoja mmoja kwenye group. Tunda hata makundi ya mazoezi. Hii makundi ya kaa bia kama tulivyo hii tungeunda hii kwenye mazoezi ile nzuri sana hii. Tunaelewa jamani? Lakini kwenda kwenye bia kaambia twende haraka sana kwa mazoezi pagumu kidogo hapo. Kwa hiyo tuunde hata vikundi vidogo vidogo, klabu za mazoezi, inatusaidia sana. Mzee Mwinyi ni mfano mzuri sana. Miaka 90 na lakini anatembea na ni wajibu kufanya hivyo. Mheshimiwa hapo leo amenishangaza kweli, yani yeye mwenyewe ameongoza wimbo, ameongoza jogging, paa tukaruka ruka. Sasa ukiona umri huu kuna vijana wengine hatuwezi kufanya hivyo, lakini kwa sababu ana self discipline ya mazoezi. Kwa watumishi tuna kazi kubwa sana ya kutunza miili yetu.